Oscar, lakini si ndio?
Ndio, kama
Yes, mimi nimeipokea na namuelewa vizuri sana namna ambavyo alikuwa anazungumza Ahmed Ally kwamba unajua Simba sio mtu, Simba ni taasisi. Ninapopata matokeo mazuri, nahodha au mchezaji yoyote yule kwenye timu huwa anazungumza kwa maana ya kuwaeleza mashabiki kile ambacho kimetokea. Mkuu wa benchi la ufundi kwa msingi wa kocha awe amemwagiza mtu mwingine au yeye mwenyewe anazungumza kwa maana ya kutoa tathmini ya kile ambacho kimetokea kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Sasa ukitengeneza Simba kama mali yako binafsi kwamba unazungumza tu pale unapotaka wewe na hasa pale ambapo timu imepata matokeo mazuri kwa maana ya kuondoka na ushindi, hauwatendei haki mashabiki na wapenzi pia wa mchezo wa mpira wa miguu. Mpira ni sayansi. Mkuu wa sayansi tunayoiona uwanjani ni kocha mkuu.
Kabisa.
Simba inakwenda mechi ya tatu mfululizo haijafunga goli hata moja. Simba inakwenda mechi ya tatu mfululizo haijashinda mechi hata moja. Kuna vitu vya kiufundi pengine sisi hatuvioni. Tunataka tumsikie mwalimu anasema timu yake ilikuwa ina shida kwenye maeneo gani
Ndio.
Kabisa.
na kipi ambacho kitafuata, lakini pia mpinzani ambaye wamekutana naye alikuwa bora kwenye maeneo gani ikapelekea wao kuweza kupoteza mechi. Kwa hiyo Pablo kama mkuu wa benchi la ufundi hazungumzi tu yani kwamba leo anataka kesho hataki. Haya ni mahitaji ya msingi ambayo anapaswa kuwaeleza wanasimba nini kinaendelea ndani ya kikosi chake.
Ni majukumu yake.
Timu inacheza inapoteza mechi, timu inacheza haifungi magoli. Kwa hiyo kuto kuzungumza ni kutowatendea haki wanasimba.
Na hili ni jambo ambalo si mara ya kwanza kujitokeza toka mara baada ya Yesu aanze kupata matokeo mabaya, na miongoni mwa watu ambao pia waliibuka na kulizungumzia hili.
Yes, ndio. Imeanzia Mbeya.
Kwenye hiki ambacho ulikuwa unakizungumza, of course I respect. Naiona excuse moja tu kwa Ahmed Ally.
Ngoja nimalizie kidogo.
Ngoja kabla hujatoka hapo hapo. Ahmed Ally ndio meneja wa habari na mawasiliano ndani ya Simba.
Ndio.
Kimsingi kama nilivyozungumza awali, yeye anapaswa kuandaa logistics zote na infrastructure za wakuu wa benchi la ufundi kuja kuzungumza.
Ndio.
Lakini ukienda kumwangushia mzigo moja kwa moja Ahmed Ally kwamba kuna makosa amefanya, kwangu mimi hapana.
Ndio.
Ndio maana Ahmed Ally kwa uungwana amekuja kuomba radhi on behalf, kwa sababu aliyetakiwa kuongea ni mkuu wa benchi la ufundi. Na kwa bahati mbaya sisi kwa utamaduni wa namna ambavyo tunaendesha timu zetu, watu wanataka matokeo yakiwa mazuri au mabaya mpaka mwenyekiti azungumze. Wenzetu wameshatoka huko. Anayezungumza ni aidha atakuwa nahodha au mchezaji mmoja kati ya wale ambao walikuwepo siku ya mchezo, na baada ya hapo atazungumza mkuu wa benchi la ufundi, au watu ndio watazungumza. Kwa hiyo kitendo cha mechi ya kumalizika, umemtafuta Barbara akagoma kuzungumza, umemtafuta mjumbe wa bodi ya wakurugenzi amegoma kuzungumza. Hawa watu kimsingi hawapaswi kuizungumzia timu. Mkuu wa benchi la ufundi ndio anapaswa kuzungumza. Sasa hebu turudi hapa. Ahmed Ally amemwandaa mwalimu. Wakati mechi inaanza, benchi la ufundi la Simba limezungumza, Suleiman Matola amezungumza kama kocha msaidizi. Maana yake Ahmed Ally amemwandaa mwalimu. Mwalimu, tuna press mbili. Tuna press kabla ya mechi, utazungumza na utazungumza baada ya game. Imefika baada ya game imemalizika, mwalimu kapata hasira kutokana na matokeo, kaondoka uwanjani, kakimbia kuongea na media. Leo hii ukija kumlaumu Ahmed Ally kwa sababu ni meneja wa habari na mawasiliano, that sounds very unfair.
Ngoja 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 Jeff, ngoja ngoja ngoja.
Kama nimemuelewa Oscar kidogo, ngoja tumsikize.